Kama kuna mtoto anataka kuuliza swali aulize haraka haraka tupite. Hapa tuko halmashauri ya Hai.
Nyie mnatokea wilaya ya Hai?
Tuambie tunatokea Siha.
Siha.
Pale pale Boma, pale pale pembeni yako, pale kwa Wasomali, kwa Wasomali.
Huko huko. Ndio, huko huko. Hii ni shilingi 2000. Mnaweza mkanunua watu wawili mkagawana.
Mna maswali tuondoke.
Haya ni maziwa. Sifa yake sasa ya haya maziwa ni ukinywa ni chakula, lakini ni tiba. Yanatibu nini? Yanatibu allergy mwilini, majipu majipu haya kuvimba vimba kwa mwili, yanatibu vidonda vya tumbo. Lakini haya maziwa yana madini mengi, yanajenga mifupa, misuli na ubongo unakaa vizuri, akili yako inakuwa vizuri, hata ukifanya mitihani shuleni unafaulu vizuri, maana mwili umechangamka, umekaa vizuri.
Lakini mama, tukuuliza swali moja watoto wangu wajue.
Karibu.
Haya maziwa kutoka kwa ng'ombe mpaka leo unache, kwa sababu umenunua wewe, lakini unaweza kuambia amekaa siku ngapi ili tujue kwamba haya maziwa yana faida kuliko yale tunayokamua na kunywa hapo hapo.
Haya maziwa haya ni mapya kabisa, hiyo itamwagika, maana mipya yamepokelewa.
Sio ndio, lakini
Yamepokelewa lini haya?
unakaribia
Haya yalipokelewa Jumatatu, yakachemshwa, yakatibiwa vizuri.
lakini mpaka leo yapo.
Ilipofika siku ya yalipokelewa Jumapili, yakatibiwa, yakachemshwa kwa viwango vilivyo bora. Jumatatu yakapakiwa, leo nimeyaleta sokoni siku ya Jumanne.
Je, haya maziwa yanaweza kukaa muda gani?
Haya maziwa kwa kuweka hapo sakafuni kwenye baridi, kwa mji wenye baridi kama Arusha, yanaweza yakakaa siku 8.
Na yale ya kwetu tunayokamua na kunywa moja kwa moja.
Sielewi.
Sema siku mbili tatu. Kwa hiyo watoto, maziwa
Lakini ukiwa na friji haya yanaweza yakakaa mpaka siku 40.
tunataka tuseme kwamba unaona hapa huyu mama amepata ajira, lakini ng'ombe alizalisha maziwa, lakini sasa hivi anaweza kuwekwa dukani na akakaa muda mrefu. Ikikaa muda mrefu, maana yake wameongeza kitu kinachoitwa ubora wa chakula. Wameongeza nini? Na kinauzika kwa muda mrefu, na pia wanapata nini? Ajira. Maana tayari hapa yeye ameshaajiriwa. Yale maziwa yetu tukikamua, inabidi tunywe haraka, maana yataoza. Sio mama?
Ndio.
Ndio ile unataka uelezee tofauti iliyopo maziwa haya yaliyotibiwa na yale ambayo hakutibiwa. Maana yale tukikamua siku mbili tatu yamefanya nini?
Yale.
Yamechacha na yamemwagika. Lakini haya yale ni maziwa ile SADC inavyosema kwamba tuongeze, na tulisema tuongeze nini? Science na teknolojia kwenye kilimo. Sasa hiki kilimo kimeshaboreshwa, kimeweza kukaa muda mrefu. Amesema siku 40. Umeelewa? Ndio ile nilikuwa nawafundisha darasani. Tumeelewa? Uliza swali.
Hii ni siagi. Hii ni mifano ya chakula vinavyotengenezwa, vyakula vya ng'ombe. Hiki ni kipima maziwa.
Maziwa yanapimwa watoto.
Maziwa yanapimwa. Unapoleta maziwa tunapima. Kwa mfano hiki kinapima uzito wa maziwa. Uzito wa maziwa tunayopokea sisi pale kwenye kituo chetu ni kuanzia 28 kwenda juu mpaka 32. Chini ya hapo umeharibu maziwa.
Uliza utaribuje maziwa, muulizeni mama.
Unaharibu maziwa kwa kuweka maji, kwa kuweka uchafu. Unapokamua usiponawa mikono vizuri, unaweza ukaharibu maziwa. Tunatumia vipimo vingi, hiki ni mfano tu. Tunatumia vipimo vya kupima uchafu pia. Kama uchafu umedondoka kwenye maziwa, tukipima sisi maziwa yanaganda. Tukaweka maji, tukapima na vipimo vingine, vipimo mbali. Hiki ni uzito tu, lakini maziwa yanaganda. Lakini hata kwa kugusa unaweza ukajua haya maziwa ni machafu. Vyombo vinanuka, vile vyombo vya maziwa. Kwa hiyo unatakiwa uoshe vizuri, uguse vizuri.
Wanafunzi wengine hamsikilizi. Mmeelewa eh? Kuna swali lingine la mmetosheka tena mara nyingine. Asanteni.